Ay, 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 power.
News and current affairs in brief.
News time.
Wagwan wagwan, niaje wasee? Hii ni Ghetto Radio Sheng News, na kwa hii segment kama kawa tunakuchapia riba zimetrend mtaani. Tunaanza pale mtaani, kuna results za poll zilitoka this Sunday, wasee wamebonda, wamejaa gas. Infotrak walichapia na wasee wakafanya poll kuuliza wasee mnaona gava inachezaje, na wasee wamejaa gas, wasema vile kunaenda Kenya ni kundialala. CEO hiyo kampu Angela Ambitho anasema 65% ya wasee wamejam, wanataka gava do something, wakembe venye wamekea wasee hizo mamesha za COVID-19, at least kukuwe na tax relief kama tene, ndio mambo ikuwe BA. Bado tukibaki na riba za curfew, mazee gava ilianza na ubaya. This weekend wasee walidoze kwa njeve, juu walikuwa wameweka roadblock Thika Road, nasikia pale hivyo Lang'ata Road, hata Oyole hapo Janki roadblock zilikuwa, lakini wasee wa Thika Road ndo waliumia sana. Lakini kuna mzae mwenye mazee zake ni kazi zilikuwa zimeshika, ama wanasema ni brakes zilikataa, alipita na lorry ya masanse yenye ilikuwa imewekwa hapo hivyo kwa roadblock. Masanse Mbekso alikuwa injured, kuna ma civilian sniper walikimbizwa OC, mmoja wao masanse ako mbaya sana. Huyo msee alibambwa akapelekwa Nditni, na akapelekwa Mbwenya baadaye. Kesi inaendelea, tutakupeleka na mtaratara vile wanadai. Wacha cheki story za garbage. Mazuku Kanairo tunajua tako ni tafash. Garbage iko kila place. Ukipitia kwa Marosho umepata garbage. Hata chapa hivi malopa hivi, mamta kadhaa. Tulikuwa pale Mole, wasee wamebonda, wanachapia na Meja Badi wa NMS anasema do something mazee, tako pale inakawia before ichukuliwe. Wanasema mazee hiyo ni health hazard, na unajua wako na nyajwa, machuo ziko karibu kutinguliwa, hizo warosho ndo wanapitia, na tako imejaa, machupa zimepasuka, stagnant water. So mazee wanataka Kanjo do something, washughulikie hiyo mambo. Na malizia mazee na riba ingine ya kushangaza sana hapo hivyo kwa Wanduli area code inajulikana kama Dhidha, iko huko hivyo Mwingi. Kuna mse alipiga koto keja akaishia kwa bedroom ya Mangeus Mbekse, ni watasis, mjamo ni miaka Mbekse, mwingine 17 years. Mazee aliwarepu wote, alimnyonga kwanza huyo bwaku, after alichiu alirauka akaget huyo mse ashasepa, mwacha mkebe ya pesticide, akaishia Kashomokoro, alafu wakakimbiza wote OC, wakaget huyo mniaju mwenye ni 2 years amebugda. Masanse bado anafanya investigations, lakini huyo msee bado hajajulikana ni nani, na huyo dem bado ako OC anatritiwa. Ningependa kusema shukran sana kwa Malion na maempress wote wenye huwa wamekeep it locked to Kenya's number one Ghetto Radio. Hizi ndio riba watu tumezoea mtaani. Make sure umesubscribe hapo hivyo kwa YouTube channel yetu. Tutakuwa kupeleka mtatara za riba za mtaa kila wiki. Hapa hivi kwenye YouTube nimesema shukran sana kwa wasanii wamekeep it locked mpaka kwa Stenje. Wagwan.
Ay, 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 power.
News and current affairs in brief.
News time.